Jeshi la Polisi mkoani Pwani linamshikilia mchungaji wa kanisa la Pentekoste Kongwe wilayani Kibaha, Jafes Manwa, kwa tuhuma ya kumchoma moto mikononi na mgongoni mwanaye wa kiume mwenye umri wa miaka 7 kwa madai ya kutompenda. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mjini Kibaha, kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa alidai mtoto huyo ambaye anasoma darasa la kwanza pia amekuwa akiteswa na mtuhumiwa huyo. Amesema tukio hilo lilitokea Januari 21 mwaka huu majira ya saa 7 mchana katika kijiji cha Vikunge, kata ya Soga, wilayani Kibaha, ambapo mtoto huyo na ndugu zake wakubwa wanaoishi na mtuhumiwa na yeye akiwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Anasema mtuhumiwa alimchoma mtoto huyo mikono yote miwili na mgongoni, jambo ambalo lilimsababishia maumivu makali na kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani ya Tumbi na kwa ajili ya matibabu. Kamanda huyo anatoa wito kwa wazazi na walezi wa watoto ambao wanatoa adhabu kali kwa watoto kama sehemu ya kuwakanya waache tabia hiyo, kwani madhara yake huwa ni makubwa kwa watoto, ikiwemo kusababisha majeraha na ulemavu. Hivyo watoe adhabu hizo kulingana na umri. Kamanda Nyigesa anasema mtuhumiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi wa tukio hilo kukamilika ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa juu yake. Mtazamaji wa Daily News Digital, tuambie una maoni gani juu ya tukio hili. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video zetu mbalimbali, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.